Tuanze na namna ambavyo Simba nafasi ambazo wamewin kwenye usajili ni mpaka sasa ni sehemu gani na sehemu gani?
Yes, nafasi ambazo Simba Sports Club ameziwini kwa usajili ambao wameufanya msimu huu ni maeneo matatu. Eneo la kwanza, eneo la ushambuliaji. Simba msimu uliopita washambuliaji wake wawili Steve Desse Mukwala pamoja na Lionel Christian Ateba walifunga magoli 13 13 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Lionel Ateba. Yes.
Lakini ukiangalia nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa na magoli ambayo wamefunga ni vitu viwili tofauti. Nafasi zimekuwa nyingi kuliko magoli ambayo wameenda kuyafunga. Amekuja Jonathan Sowah, michezo 14 goli 13. Anakuja dirisha dogo, ni miongoni mwa washambuliaji ambaye mwalimu yoyote Afrika hii anatamani kuwa na mshambuliaji kama Jonathan Sowah.
Yes.
Mshambuliaji ambaye akianza tu kwenye kikosi cha kwanza una hakika anaweza kaenda akakupa goli.
Yes.
Eneo la kwanza ambalo Simba wameenda kuwini. Eneo la pili ambalo Simba wameenda kuwini, eneo la beki wa kati. Unajua last season kulikuwa kuna rotation ya mabeki watatu. Chamou Karaboue alikuwa anaanza, Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh ni miongoni mwa mabeki bora, lakini changamoto ya Che Malone Fondoh ilionekana msimu wake wa kwanza na kuja Tanzania. Mechi yake ya kwanza Simba alicheza na Mtibwa Sugar.
Yes.
Simba alifanikiwa kushinda magoli 4-2, lakini magoli mawili ya Mtibwa Sugar alifunga Mateo Antoni.
Yes.
Goli la kwanza ni uzembe binafsi wa Che Malone Fondoh, anauchezea mpira kwenye maeneo hatarishi.
Yes.
Kevin Nashon anaenda kuupokonya ule mpira, anafanya setup kwa Mateo Antoni, Simba anaenda kufungwa goli la kizembe kabisa.
Yeah.
Unaona kwa mazingira kama yale alikuwa anafanya kwenye mechi nyingi, lakini mpinzani ambaye anaenda kukutana naye Simba alikuwa anashindwa kwenda kumwadhibu kutokana na daraja dogo. Lakini rudi msimu uliopita kwenye michuano ya shirikisho, Simba ameruhusu takriban magoli 5, lakini goli zote ambazo Simba ameruhusu ni uzembe binafsi wa mabeki wakati, akiwemo huyu Che Malone Fondoh kwenye mechi dhidi ya Sfaxien.
Yes. Che Malone Fondoh.
Simba anaruhusu goli la mapema kabisa uwanja wa Taifa, ni uzembe binafsi. Kwa hiyo Simba kumchukua Rushine De Reuck miongoni mwa mabeki bora, of course alikuwa pati mda rafiki ndani ya kikosi cha Mamelodi, lakini kuna namna ambavyo unaona mchezaji ambaye anakaa benchi Mamelodi, kwa ubora wa Mamelodi akija kwa timu zetu za Simba na Yanga, kuna namna ambavyo anaweza akaenda kuongeza kitu.
Yes.
Lakini eneo la tatu ni eneo la midfield, amekuja Kante huyu. Kante miongoni mwa wachezaji bora kabisa, bahati nzuri ametoka kwenye ligi ya ukanda wa UNAF. UNAF ni miongoni mwa ligi ambazo zinakuwa zina intensity kubwa sana, wachezaji wanakimbizana, mpira unakopoa spidi.
Yeah.
Mchezaji kama yule anapotoka kule anakuja kwenye ligi ya Tanzania, ligi ambayo pressure yake sio kubwa, sio ligi ambayo ina spidi kubwa, ni ligi ambayo mara nyingi tunatumia sana nguvu pamoja na ni nguvu kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kupata matokeo.
Ndio.
Unaona ni mchezaji ambaye anaweza kaja kufit, ukizingatia ameondoka Ngoma. Ngoma alikuwa ni deep lying playmaker midfielder, kiungo ambaye alikuwa anaanzisha mashambulizi kuanzia chini, lakini unaona muunganiko wake yeye na Yusuf Kagoma ulikuwa una changamoto kwa sababu nyakati ambazo Simba haina mpira, nyakati ambazo utamuona Yusuf Kagoma kikaba, Fabrice Luamba Ngoma hawezi kwenda kukupa huduma nzuri kwenye kukaba.
Yes.
Kwa hiyo hayo maeneo matatu ndio maeneo ambayo Simba ameenda kuyafanya kwa ubora, kwa sababu last season ndio maeneo ambayo ilimfanya Simba akose ubingwa.
Yes. Ni eneo umeanza na eneo la ulinzi, ushambuliaji, umekuja ulinzi na la kiungo.
Ushambuliaji, Jonathan Sowah, eneo la ulinzi na eneo la kiungo.
Na eneo gani na lipi Simba amefeli?
Kwa usajili Simba hajafeli. Unajua kwenye usajili wa mwalimu anakuwa na wachezaji ambao wanaenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, alafu kuna wale tunawaita bench player, wachezaji ambao mara nyingi mwalimu ukikaa kwenye bench unasema yes, kuna mtu ambaye anaweza nikaja akamuinua kama game changer.
Yes.
Mfano ndani ya Simba Sports Club, Jonathan Sowah kuna siku atakuwa na siku mbaya kazini, mwalimu atamuhitaji Suleiman Mwalimu Gomez kuja kuwa kama game changer ndani ya mechi kwa ubora ambao wanao.
Yes.
Unajua Suleiman Mwalimu anaondoka Tanzania alikuwa na goli 6 akiwa Fountain Gate.
Yeah. Yeah.
Kwenye zile goli 6 ambazo amezifunga Ligi Kuu Tanzania Bara, hakuna goli ambalo amemfunga Yanga, hakuna goli ambalo amemfunga Azam.
Yeah.
Unaona ni mchezaji ambaye kwenye hizi mechi za madaraja ya kati ambazo hazina pressure anaweza kukupa kitu.
Yes.
Imagine alikuwepo yupo na Kiimbwa, alikuwepo yupo na Dickson Ambundo pamoja na Edgar William, wachezaji watatu.
Mm. Mm.
Anakuja Simba kuna Mohamed Bajaber, kuna Elie Mpanzu, kuna Jinja Leawa.
Mm. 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 Yes.
Unategemea ni mchezaji ambaye akipata nafasi nyingi kuna kitu ambacho anaweza akaja kukupa.
Mm. Mm. Akakionyesha.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo naona Simba hawajakosea, ni sajili ambazo wamekuja kutanua upana wa benchi, kwa sababu msimu uliopita Simba ilikuwa na kikosi kipana, lakini sabu ukimuondoa bwana mdogo Ladack Chasambi kulikuwa kuna game changer kwenye idara ya midfield.
Mm. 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 Mm.
Okejepha, Mavambo walikuwa wakupi kitu wakiingia.
Ndio. Mm.
Idara ya ushambuliaji ukimuondoa Ateba na Steve Desse Mukwala kulikuwa hamna mchezaji mwingine ambaye anaweza kaja kukupa kitu. Kwenye mawinga ukimuondoa Kibu Denis na Elie Mpanzu, Edwin Balua alikuwa haji kutoa kitu. Mchezaji kutoka Zambia Joshua Mutale Budo alikuwa haji kukupa kitu.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba wamesajili wachezaji ambao wataingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia pili, Simba wamesajili wachezaji ambao wanaenda kuwa bench players.
Mm. Imekuwa kuna ingia toka mpaka sasa. Mchezaji anatajwa kuwa Simba, lakini baada ya muda fulani unakuta anaondoka. Pengine kuna namna inakwenda kuathiri kwa wanasimba hasa kwenda kuanza msimu, na tunafahamu wapo kwenye kutafuta muunganiko wa kwenda msimu mpya.
Of course issue kama hiyo inakuwa inaathiri kwenye mipango ya mwalimu.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mara nyingi mwalimu wanapokuja wachezaji wapya, cha kwanza kabla kuanza kuweka mifumo pamoja na mbinu, anaanza kudili na personal behavior ya mchezaji mmoja mmoja.
Mm. Mm. Yes.
Sasa nyakati ambazo mwalimu anakuwa ameshaandaa mifumo yake, amewapanga wachezaji kwenye makundi kuhakikisha kwamba kwenye kundi la wachezaji kuna aina ya wachezaji ambao wanakuwa wanaelewa haraka, kuna aina ya wachezaji ambao wanaelewa taratibu, na kuna aina ya wachezaji ambao ni wazito kabisa kuelewa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwenye kundi la mwalimu anapokuwa tayari anaanza kuingiza falsafa zake taratibu, alafu kunakuwa kunaingia toka kwa wachezaji pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wenye umuhimu, automatically inakuja kumletea changamoto mwalimu.
Yes. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwenye hilo ndani ya kikosi cha Simba nafikiri kwenye kipindi hiki haitojirudia hiyo tabia, kwa sababu naamini baadhi ya viongozi wa Simba wenyewe wanaelewa kama situation kama hizo automatically zinakuwa zinamharibia mwalimu kwenye mipango yake na programu zake kuelekea kwenye msimu mpya husika.
Mm. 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 Msimu mpya. Mm. Mwalimu Fadlu Davids amewekeza hasa kwenye kutazama jicho kwa wachezaji wa ndani. Mpaka sasa tunaona wachezaji wa ndani wasiopungua watatu amesajili.
Ya Mligo, kuna Morris Abrahamu, kuna Charles Mfuko alitoka Coastal Union.
Kuna Mligo, Semfuko, Morris Abraham, Charles Semfuko, wanne. Wanne wasiopungua wanne.
Ya
Nini anatazamia na ameona katika wachezaji wa ndani?
Of course wachezaji wa ndani kuna namna ambavyo wanaenda kuongeza kitu cha kwanza, upatikanaji wao sio kwa njia ya ugumu.
Mm. Mm.
Unajua hawana vibali vya kusema kwamba alipiwe.
Mm. Mm.
Kuna namna ambavyo upatikanaji wao ni mwepesi, cha kwanza.
Mm.
Cha pili, unaona aina sajili ambazo zimefanyika ni sajili za vijana wadogo.
Mm.
Charles Mfuko kijana mdogo, Sulemani Mwalimu kijana mdogo, namwongelea Morris Abrahamu ni kijana mdogo.
Yes. Mm. Mm.
Unaona kuna namna ambavyo wanaandaliwa kwa ajili ya kuitengeneza Simba bora ijayo.
Mm.
Sitaki kuamini kama wakina Semfuko na kina Morris Abrahamu wamesajiliwa moja kwa moja kuwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza.
Mm. Okay.
Hapana, kuna namna ambavyo wanaitengeneza Simba ya baadaye, na ikumbukwe ndani ya Simba ndio tunatoa wachezaji wa kuja kwenye timu ya taifa, Taifa Stars.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye mfumo huo unaona kabisa Simba inazingatia kwa ajili ya kutengeneza Simba bora ya baadaye na Simba ambayo itakuja kutoa wachezaji wazuri ambao watakuja kulisaidia taifa, kama ambavyo tunamwongelea Yusuf Kagoma.
Yes. Mm. Mm. Yeah.
Miaka ya nyuma Yusuf Kagoma tulikuwa tumuoni kwenye timu ya taifa, lakini hivi sasa unapoongelea miongoni mwa wachezaji bora ndani ya timu ya taifa, Taifa Stars, ni huyu Yusuf Kagoma, na amekuja kuanza kucheza baada ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Yes. Mm. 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 Ya kusajiliwa cha Simba Sports Club.
Yeah.
Tunakubaliana Simba na kwenda tena kujenga timu sasa. Ama
Simba anaenda kuendeleza pale alipojenga mwaka jana.
Maana tunaona kabomoa, unajua ameanza upya usajili. Mm.
Of course kuna wachezaji kama watano au sita wanaweza kaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Mm.
Namuongelea Jonathan Sowah, anaweza kaingia moja kwa moja kwenye ule mstari wa viungo watatu wa ushambuliaji.
Okay. Mm. Mm. Yes.
Naona Neo Maema au Mohamed Bajaber mmoja wapo anaweza kaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwenye double pivot pale natarajia kumuona Kante akicheza na Yusuf Kagoma, ni mchezaji wa tatu.
Yeah. Mm. Kante. Mm. Mm.
Fullback wa kushoto nategemea kumuona mchezaji mpya, ina maana ni wanne.
Mm. Liga. Mm. Mm.
Lakini huu upande anaocheza Chamou Karaboue pamoja na Na Abdulrazak Hamza bado naweka alama ya kuuliza.
Mm. Mm. Mm.
Sijamuona vizuri Rushine, lakini kuna namna ambavyo naona ile pacha ilielewana vizuri tokea msimu uliopita.
Mm. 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 Tokea msimu. Nimekusikiliza vizuri hapo katika wachezaji ambao umewataja wanakwenda, unaona wanakwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Sijasikia wachezaji hao wa ndani wazawa.
Yes, kama ambavyo nimesema, sioni kama kuna namna ambavyo wanaweza kaingia moja kwa moja.
Mm.
Hebu angalia hizo namba.
Mm.
Sulemani Mwalimu kumweka kwenye group moja na Jonathan Sowah ni kuutokana na mpira.
Mm.
Ukisema kina Mohamed ni kuutokana na mpira.
Ni kufanyaje? Eh.
Tukisema Mohamed Bajaber pamoja na Neo Maema kumweka kwenye kundi moja na bwana mdogo Morris Abrahamu vile vile ni kukosea mpira.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Of course na mheshimu, ni kijana ambaye amepita kwenye yale makuzi yote ya mpira.
Mm. Ndio.
Anatoka kwenye academy ya Alliance pale, anakuja national team ile Serengeti Boys ya moto kabisa, Arafati ulimkuta yeye Morris Abrahamu, kuna bwana mdogo mmoja alikuwa anaitwa Chogo, Kevin Mbappe, Serengeti Boys bora kabisa, lakini kuna namna ambavyo unaona bado simuoni akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Ndio.
Kiungo mkabaji bwana mdogo Charles Semfuko huwezi kumweka kwenye daraja lakini Yusufu Ali Kagoma.
Kagoma.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kuwapa mzigo mzito vijana kama wale.
Mm. Mm. Mm.
Nategemea kuwaona nyakati ambazo Simba atakuwa anaongoza goli 2 au goli 3, nikaona akija kuingia nyakati ambazo Simba inakuwa haina pressure.
Mm. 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 Kuna uhusiano gani kati ya Simba ya kimataifa na Simba ya kujenga timu ya taifa?
Unajua huu msemo wa kujenga timu ni msemo kama ambavyo nyakati fulani Ally Kamwe alikuwa anasema Yanga inacheza ule gusa cha twende kwao.
Mm. Mm.
Of course aliongea kama masiara, lakini Yanga chini ya Saidi Ramovic ilikuwa inacheza vile gusa cha twende kwao, ikatengenezwa Yanga bora kwenye maboksi yote mawili, boksi lao la kwanza kwenye build up pamoja na progress, na boksi lao la pili kwenye transition pamoja na creativity.
Yes. Mm. Wakasema baadaye imekuwa gusa chia. Mm. Mm. Twende kwao. Mm. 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 Mm.
Yanga akawa wako bora.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwenye hii Simba nafikiri ni kujitetea kwenye msemo wa kujenga timu, lakini sajili zao ambazo wanazifanya ni sajili ambazo unaziona zinaenda kurekebisha yale mapengo ambayo yameonekana last season, kwa sababu hadi sasa hivi Simba ukiangalia hata wachezaji ambao tumeongelea wanaenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ni wachezaji ambao wanaenda kurekebisha mapungufu ambayo yalionekana last season.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Ndio. Mm. Yes.
Tunamuongelea Jonathan Sowah, tunamuongelea Neo Maema au Mohamed Bajaber, ambayo au kwa asilimia kubwa wataenda kumuuliza maswali magumu Kibu Denis, mchezaji ambaye msimu uliopita kacheza dakika 551, alifunga goli 4 kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi.
Mm. Bajaber. Mm. Mm. Mm.
Na hizo goli 4 alifunga kwenye mechi mbili, na maana kila mechi alifunga goli mbili mbili.
Mm. Mechi mbili. Yeah.
Unaona kwenye idara ya kiungo cha ushambuliaji mchezaji kufunga goli 4 na ambaye mara nyingi anakuwa anapata namba kwenye kikosi cha kwanza, anakuwa hautendei haki mpira wa miguu.
Mm. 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 Mpira. Mm.
Ukija kumlinganisha yeye na Ahoua goli 16 assist 9, unaona ni vitu viwili tofauti.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo mchezaji kama huyo anahitaji kupata changamoto mpya.
Mm. Mm.
Changamoto mpya ni kumletea wachezaji wenye madaraja yake ambao wataenda kumuuliza maswali magumu.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba wanaendeleza pale ambapo walijenga last season.
Ndio. Mm. Ndio.